Wa an Abi Samhi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yughsalu min bawli al-jariya wa yurashu min bawli al-ghulam. Akhrajahu Abu Dawud wan-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Wa an Abi Samh radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yughsalu min bawli al-jariya wa yurashu min bawli al-ghulam. Akhrajahu Abu Dawud wan-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Abu Samh huwa Iyad khadim Rasulullah. Huyu pia alikuwa ni miongoni mwa watumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ulama al-hadith wanasema huyu amepokea hadithi moja tu kwenye umri wake, ambayo ndio hii. Tuelewana eh? Amepokea hadithi moja tu. Amesema Abu Samhi, Allah amuiradhi, kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yughsalu min bauli aljariya, uoshwa mkojo wa mtoto wa kike, wa yurashu min bauli alghulam, na urashiwa maji mkojo wa mtoto wa kiume. Yughsalu min bauli aljariya, uoshwa mkojo wa mtoto wa kike, wa yurashu min bauli alghulam, na urashiwa maji mkojo wa mtoto wa kiume. Akhrajahu Abu Daud wan Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Wameitoa hadithi hii Abu Daud, Nasai na Imamu Hakim ameiweka katika daraja ya hadithi sahihi. Hadha alhadithi rawahu aidha al-Bazzar wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaima min hadithi Abi Samhi. Wote wamepokea hao. Abi Samh amesema kwamba kuntu akhdimu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nikimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa utiya bi Hasan au Husaini, akaletwa Hasani au Husaini katika wajukuu za Mtume. Fabala ala sadrihi, akamkojolea Mtume kwenye kifua chake, bado vijitoto vichanga kabisa. Fajitu aghsiluhu, nikaja mimi nipate kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akamwambia, yughsal min bauli jariya, uoshwa mkojo wa mtoto wa kike, usipate tabu wewe. Maana hapa ni kurashiwa maji, hao ni watoto wa kiume. Tumeelewana eh? Ingelikuwa mtoto wa kike ndio ungeosha, huyu unarashia tu maji. Akasema hadithi hii. Waqad rawahu aidha Ahmad wa Abu Dauda wa Ibn Khuzaima wa Ibn Majah wal Hakim min hadithi Lubaba bint al-Harith. Vile vile wamepokea hao katika hadithi ya Lubaba ibn al-Harith qalat, anasema kana al-Husayn, alioletwa kwa Mtume alikuwa ni Husaini na wala si Hasan. Wallahu a'lam. Kisha akataja hii hadithi akasema, yughsalu min bauli al-untha, unaoshwa mkojo wa mtoto wa kike, wa yundhahu min bauli dhakar, na urashiwa maji na kunyunyuziwa maji mkojo wa mtoto wa kiume. Vile vile imekuja katika riwaya za hao tuliowataja kina Ahmad, Abu Daudi wa Ibn Hibbani katika hadithi ambayo wamepokea Ali ibn Abi Talib nyingine kwa maana hiyo hiyo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi bauli radhi, akizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam mkojo wa mtoto anaonyonya, akasema Mtume, yundhahu baulul ghulam, Utanyunyiziwa maji mkojo wa mtoto wa kiume. Wa yughsalu baulu ljariya, na utaoshwa mkojo wa mtoto wa kike. Qala Qatada rawihi, ambaye ndio mpokezi wake, hadha ma lam yat'ama, pale itakapokuwa watoto wao hawajaanza kula chakula cha aina yoyote isipokuwa maziwa, ndio mkojo wa mtoto wa kiume utafanyaje? Utanyunyiziwa maji, maadamu itakuwa hawajaanza kula chakula. Fa idha ta'ima, lakini watoto hao wakiwa wameshaanza kula chakula, ghusila, mikojo yao itaoshwa wote. Tumeelewana? Itaoshwa. Kwa hiyo alqaida ni kwamba mkojo wa mtoto wa kiume utanyunyiziwa maji na mkojo wa mtoto wa kike utaoshwa pale endapo itakuwa bado hawajakula chakula zaidi ya maziwa ya mama yao. Lakini wakiwa wameanza kunywa vijiujiuji na viaziazi kulishwa, basi mikojo yote huoshwa kama kawaida, kama mikojo ya najisi ya mtu mwingine. Tumeelewana? Na baadhi ya ulama wamenakshi jambo hili kwamba kuna hikma gani mpaka mkojo wa mtoto wa kike ambaye hajaanza kula chochote zaidi ya maziwa uoshwe na mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajakula chakula chochote urashiwe na kunyunyiziwa maji. Kuna hikma gani? Umezungumza mambo mengi, wallahu alam, lakini lilokuwa kubwa ni takhfifu li hadhihi al-umma. Allah amefanya takhfifu kwenye umma huu tu, amefanya takhfifu katika umma huu. Kwa hiyo faida ambazo tunazipata kwenye hadithi hii, ya kwanza, annahu yajibu ghaslu ma asabahu baulu jariya min athawbi, ni lazima kuosha pale ambapo pameguswa na mkojo wa mtoto wa kike katika nguo, kupaosha ni lazima. Thaniyan, anna baula jariya najas, ya pili ni kwamba mkojo wa mtoto wa kike ni najisi. Thalithan, ya tatu, annahu yakfi fima asabahu baulu sabi, inatosha kile kilichopatwa na mkojo wa mtoto wa kiume minathaubi, katika nguo, an yurasha bilma, inatosha tu kurashia rashia maji. Lakini kaida ikiwa ile ile kwamba ikiwa hajaanza kula chakula zaidi ya maziwa ya mama yake. Imeleweka hadithi eh? Naam.